Ndani hode madrasa.
Asmani.
Ndani pale.
Naam. Wallahi humu ustadhi nasema vile atakapopata msaada yeye kwake ni sawa. Kwa sababu hata hii madrasa ilivyo nitakusoma na picha. Hawajashika sehemu za Mcheleni. Kama unavyoona tulipata simu katika ombi la kisima, lakini wallahi kusema kweli ni hali ya kusikitisha. Hao ni wanafunzi wa madrasa kama unavyoona, na wengine leo hawakuja kwa sababu ulimwengu ni wa mvua. Hao wanasoma chini ya mti. Saa hii wazazi pamoja na ustadhi wao ndio wanajikaza kuweka kibanda, maana nakwambia ni kibanda na ikajafika kuwa nyumba, kwa sababu iko open juu na chini pia iko open. Tunakuomba ustadhi wetu Abu Shuraim kutoka katika mji wa Mombasa, katika grupu ya IQ, tushirikiane pamoja, ndugu zetu kama hawa wapate madrasa nzuri, ili na wao wafurahike, wawe kama tulivyotengeza madarasa katika sehemu nyinginezo. Na pia kupitia kwa ustadhi wetu Abu Shuraim, naomba kwa wale ndugu wapenzi watazamaji, hizi ndio sadakatul jaria zetu ambazo tutakwenda kuzikuta mbele za Allah. Hakuna mwingine isipokuwa mwenye kulipa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Naomba tushirikiane pamoja, lengo na madhumuni, huyu aliyeko mashinani naye apate furaha kupata elimu yake. Leo hii wameamua kuata sehemu za makwao, ulimwengu ni wa mvua. Hali ni ya kusikitisha ndugu zangu wallahi, lakini hebu angalia wanafunzi alhamdulillah wako wengi sana na wengine hawakuja, lakini changamoto wako nao ni changamoto ya madrasa na changamoto ya kisima. Mji huu wa kisima ambao tunaomba ni mji huu huu ambao wanahitaji madrasa. Tushirikiane pamoja, malipo tutapata kwa Allah. Nasema shukran wa barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru, mimi naitwa Ustadha Malika, nimejitolea kwa kueneza dini ya Allah na naomba madras na naomba msaada kutoka kwako Abu Shuraim, unitengenezee madrasa kwa sababu mimi na wanafunzi wangu tumeanza chini ya mti na nikawaita wazazi tukashirikiana kidogo tukajenga, tunaanza kujenga ujenzi hapa ambao sasa ni msimu wa mvua, twateseka, tunasoma juu chini ya mti na madrasa hapa imefikia bado haijaendelea. Kwa hivyo naomba msaada kupitia kwako Bwana Shuraim. Hii ni sadaka tujaria, Mwenyezi Mungu atatupa tuendako, kwa sababu hii ni dunia. Mtume amesema ad-dunya mazrahul akhirah, dunia ni makulimo ya akhira. Hapa tuko katika kulima, mavuno tutayakuta huko. Kwa hivyo tunaomba na tunaomba Allah atupe taufiki, atujalie, utusaidie kujenga madrasa yetu hii. Wabillahi taufik.
Haya, tukimbie mvua, kimbeni mvua.
Poa. Niambia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri ustadhi umeona Sauti ya Vijana imechangamkana pamoja na wanafunzi. Sote tumekuja kujificha. Kwa hivyo ni mojawapo ya changamoto hizo. Kwa hivyo shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji, kupitia Ustadh Abu Shuraim. Sisi ni timu Sauti ya Vijana, tumetoka tulipata simu kwa ustadh mmoja hapa, changamoto ya kisima pamoja na madrasa. Na madrasa kama ile tulivyoonesha, lakini kusema ule ukweli, saa hii mvua inanyesha, imebidi pikipiki zetu tuweke kando, tuje katika nyumba sisi na pamoja na wanafunzi kwa jumla. Sisi tumeketi mahali moja, mvua inanyesha. Na hii nyumba yenyewe pia ni ya Ustadh Tuni. Si kwamba ni nyumbani, ni nyumba ya Ustadh Tuni na madrasa yako iko hapo na majirani pia nyumba zao ziko kule. Sasa kwa wale wenye kugusiwa, inshallah tujaribu tushirikiane, tuwasaidie jamii. Jamii wanapitia changamoto kubwa. Leo hii wanafunzi ni hawa, ulimwengu ni wa mvua, ina maana watakosa masomo ya dini kulingana na madrasa hawana. Sasa tujaribu inshallah, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutulipa, tutakwenda kuzikuta mbele za Allah. Shukran wa barakallahu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.